Mange Kimambi, lakini pia na baadhi ya mashabiki wameendelea kuungana na hii pointi ya kusema Diamond huenda kutafuta kupata kile alichokitaka kwenye pande zote mbili, kuanzia kwenye pande ya kupata pesa, lakini pia na kupata umaarufu, kwa sababu tunajua P'Diddy ni moja ya msanii mwenye icon kubwa sana na amekuwa ni more influenced katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa yeye kwanza kitendo cha kumfollow tu Diamond iliweza kutengeneza attention kubwa, lakini sio hivyo tu, kitendo cha kumuita Diamond nyumbani kwake pia iliweza kutengeneza attention na kuendelea kumfanya Diamond aendelee kukua kimziki. Sasa kwa Diamond yeye kama yeye aliangalia mafanikio yake ya kwanza kupata pesa, lakini pia na kuweza kupata attention na kuweza kupata connection kwa ukubwa, na ndio maana huaga watu wanasema kabisa kwamba yani mpaka unaona mtu anafanikiwa ama anakuwa katika level ama status fulani, yani bila ya kutamani kuwa kama yeye, basi inabidi uweze kuangalia na ufikirie na utafakari, kuna vingi vinavyotokea nyuma ya pazia, na ndio maana watu wanasema hela za P'Diddy zimemponza Diamond, kwa sababu ndo maana ilifikia hatua yani pesa alizonazo Diamond ameweza kupata jeuri, kiburi cha kusema kwamba anatamani kuja kuwa msanii nambari moja, lakini kuwa tajiri namba moja duniani. Ni jambo ambalo amelisisitiza tena, ameweza kuliwekea nadhiri, huku akiendelea kujiamini kwa sababu tayari kuna investment ambayo imeweza kuonekana, watu wakiangalia na wakianza pia kuconnect dot, wanaona kabisa kwamba investment aliyokuwa anaitumia P'Diddy ni kweli imeweza kumpa nguvu Diamond na kufikia hatua ya kusema kwamba yeye kama ana uwezo wa kufikia ndoto zake za kuwa tajiri namba moja duniani. Tusimalize sana maneno, lakini hebu tujaribu kufikiri na tuendelee kuconnect haya matukio, alafu nafikiri ukweli utajulikana. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.